Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Wabunge, mtakumbuka jana wakati kulikuwa na mwongozo wa Mheshimiwa Chege kwa kiti kuhusu taharuki iliyotokea kutokana na mjadala na mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Waitara bungeni. Kiti kilitoa mwongozo kwa kutumia kanuni ya 83(1)(c) ambayo nitaisoma. Mbunge atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu ikiwa atakiuka kanuni hizi kwa namna nyingine yoyote ambayo kanuni ya 83(1)(c) atakiuka kanuni hizi kwa namna nyingine yoyote ambayo kwa maoni ya Spika ataona kuwa ni utovu wa nidhamu. Sasa kwa vile Mheshimiwa Waitara hakuwepo bungeni jana, kiti kilishindwa kuendelea na mwendelezo wa kanuni. Sasa leo kwa vile Mheshimiwa Waitara yupo, na mtakumbuka Waheshimiwa Wabunge, hiki kitendo ni mara ya pili. Kuna kipindi Mheshimiwa Waitara alikuwa anachangia akakiuka maagizo ya kiti na akakataa maagizo ya kiti kwa zaidi ya dakika 2, akaendelea kuendelea na michango yake wakati kiti kilimzimia mpaka na mic. Vitendo kama hivi sio vitendo vya kibunge. Humu bungeni hata ukihama kwenye kiti chako kwenda kiti cha mtu mwingine ni kosa. Ni kosa. Someni kanuni ya 73. Ukitoka kwenye kiti chako kwenda kiti kingine ni kosa. Kwa hiyo mimi niwaombe, na hiyo inaitwa kutangatanga ndani ya bunge. Kwa vile Mheshimiwa Waitara yupo bungeni sasa, kiti kinatoa onyo kwa kutumia kanuni ya 83(2)(a) ambayo inasema 83(2)(a) kumwonya mbunge huyo na kumtaka ajirekebishe kwa matendo ya utovu wa nidhamu. Niombe Waheshimiwa Bunge, tumeletwa humu na wananchi kuja kuwafanyia kazi. Hasira ni hasara. Unapopambana kwa hasira hutafanikiwa kuwasaidia wananchi wako. Kwa sasa Mheshimiwa Waitara, kiti kinakupa onyo na kinakutaka ujirekebishe kwa mujibu wa kanuni ya 83(2)(a). Waheshimiwa Bunge, jioni saa 10 ataanza Mheshimiwa Issa Mtemvu, Mheshimiwa Anna Lupembe, Mheshimiwa Ali Makoa, Mheshimiwa Mwantumu Dau, Mheshimiwa Francis Ndulane, Mheshimiwa Simon Bonge. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni.